Licha ya kuwa na ukali wa maandishi yenye ujumbe wa mapenzi, vina vilivyojawa ushawishi mkubwa wa kihisia, mtu mzima Harmonize aliwahi kusikika akisema ataubeba msalaba wa mpenzi wake kiume mpaka atakapofika nao bana, usio. Sasa msalaba wa Harmonize kwa Posh Queen, dizeni kama mtu mzima ameenda mwendo fulani hivi mchache sana, mwisho wa siku ameamua kuutua, na ni baada ya kuonekana na mtu mzima DJ7 ambaye ni mshikaji wake na Harmonize. Kwa muda fulani hivi wa hapo nyuma, washikaji hawa waliweza kuingia katika sintofahamu ya kuweza kugombana na kuweza kupishana kauli fulani hivi ambazo baadaye zilimfanya mtu mzima DJ7 kuweza kufanya mitikasi zake na kuweza kufanya harakati zake mbali na mtu mzima Harmonize. Siku ya juzi, nazungumzia siku ya Wananchi Day, siku ambayo klabu ya Yanga ilikuwa inatambulisha kikosi chake cha mwaka 2024 mwaka 2025. Mtu mzima Harmonize alipata nafasi ya kuonekana stejini akiwa na DJ huyo ambaye zamani walikuwa na ukaribu, namzungumzia DJ7. Na baada ya hapo ziliweza kuonekana baadhi ya picha na baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi Harmonize na Posh Queen wamekuwa katika sintofahamu fulani hivi na wameweza kuachana, na hii ni kutokana na ukaribu wa marafiki yao wa zamani kuweza kurudi pamoja na kuweza kufanya project fulani hivi ambazo zinakuwa ni mwendelezo. Na DJ7 kuna moja kati ya interview alihojiwa na kuulizwa kwamba yo, umeweza kurudi Konde Gang, naye akasema kwamba nimerudi Konde Gang, lakini sikuwa nimetoka Konde Gang kwa sababu mimi sio Konde Gang, lakini Konde Gang ndo mimi mwenyewe bana, usio. Ikumbukwe hapo nyuma mtu mzima DJ7 alikuwa na mahusiano na Posh Queen baada ya kutoka naye katika miaka kadhaa kama miwili mitatu hivi, Harmonize akaweza kumnyang'anya mpenzi wake na huyo mshikaji, yani alimnyang'anya rafiki yake mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Lakini kwa sasa hivi design kama washikaji wamerudisha ushikaji, alafu baby mama wameamua kumpiga chini wote, yani sio Harmonize sio DJ7, wote wameamua kuachana na Posh Queen, na sasa hivi ni mali fulani hivi ya umma, yani ni mali ambayo ina hang hang, inahitaji mshikaji fulani hivyo kuweza kumliwaza bana, usio. So imekuwa ni big news na watu wengi wameweza kuzungumza Konde Boy imekuwaje? Kwa sababu design kama amekuwa ni yatima mapenzi, kila mapenzi ambayo anaanzisha yanakuwa yaendi. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambacho Harmonize aliweza kumchukua huyu baby mama, namzungumzia Posh Queen, akampeleka mpaka kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Tanzania, namzungumzia JK bana, usio Jakaya Mrisho Kikwete, na mapenzi yao hayajafua dafu. Unaona maoni gani kuhusiana na mtu mzima Harmonize? Ni kwamba mapenzi yamemshindwa Na hizi harakati zake za leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kwa upande wake akiwa kama msanii inajenga taswira gani? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Ni Harmonize ama ni mademu wa Bongo wameshindwa kutulia na Harmonize bana? Wewe ukiwa kama shabiki wa Harmonize, hebu andika chochote hapo chini. Heshima zangu nitakurudishia wewe. Ciao sana, next time, bye bye. Bye.